Yes, mtazamaji wa Nteze Media, leo ni tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2024. Yes, kupitia Nteze Media leo na habari kadhaa za usajili ambao unahusisha na wachezaji wake muhimu ambao wanaelekea ugoni kumaliza mabaya yao, na siku hii leo kupitia Nteze Media tutamtazama Zimbwe Junior ni Mohamed Hussein Tshabalala. Mchezaji huyu ni ndio kapteni wa Simba Sports Club kwa sasa na ana vizuri kabisa kabisa kwenye ligi kuu hapa nchini Tanzania, na pia ni mchango mkubwa kabisa kwenye Taifa Stars, yani Taifa Stars ya hapa nchini Tanzania. Pia amekuwa ni miongoni mwa wachezaji muhimu kabisa ambao wamechangia kufuzu makombe la AFCON pale nchini Morocco 2025 mwezi Disemba. Kwa hiyo siku ya jana manager ambaye anamsimamia Mohamed Hussein Zimbwe Junior Mastermind Carlos amethibitisha na amezungumza kuelekea ukingoni mwa mkataba wa Zimbwe Junior ni Mohamed Hussein, na kuna vilabu kadhaa ambavyo vinahitaji saini ya Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Miongoni mwa vilabu hivyo ni Kaizer Chiefs ya pale Afrika Kusini Bondeni, pamoja na Al Ahly Tripoli ambayo imehitaji kwenye dirisha dogo la usajili la 2024 2025 pale nchini Libya. Kwa hiyo mpaka sasa Mastermind Carlos ambaye huyu ni manager na msimamizi wa mchezaji Mohamed Hussein amethibitisha kuwa kuna ofa ziko mezani ambazo zinamhitaji Zimbwe Junior kutimkia zake kwenye timu za huko bondeni, yani Afrika Kusini. Kwa tusubiri tuone katika dirisha kubwa hili la joto ni kitajiri na ni kitu gani kitaendelea kwenye dirisha kubwa la joto la usajili hapa nchini Tanzania na nje mpaka ya Tanzania. Tusubiri, je, Zimbwe Junior Mohamed Hussein atatimkia zake kwa Afrika Kusini au wana Simba na viongozi wa Simba watahitaji umuhimu na ubora na kiwango cha Zimbwe Junior kusalia pale Msimbazi, yes, Kariakoo jijini Dar es Salaam. Ni taarifa ambazo zimetoka toka jana kupitia kwa manager na msimamizi mkuu wa mchezaji Zimbwe Junior Tshabalala, yani Mohamed Hussein ambaye huyu ni kapteni wa Simba Sports Club na mpaka sasa anafanya vizuri kabisa. Zimbwe Junior ana mchango mzuri kwenye ligi kuu hapa nchini Tanzania kupitia Simba Sports na pia michuano ya kimataifa yani shirikisho barani Afrika, na pia ana mchango mkubwa sana kwa Simba kwa sababu amekuwa ni miongoni mwa wachezaji muhimu kabisa chini ya kocha Fadlu Davids. Tusubiri tuone kitu gani kitajiri kuelekea dirisha kubwa la usajili la joto ya mwezi Juni. Yes, Carlos Mastermind amethibitisha siku ya jana katika kikao na waandishi wa habari kuelekea dirisha kubwa la usajili ikimhusisha Mohamed Zimbwe Junior ambaye kabakiza mkataba wa miezi 6. Ni nini kitaendelea? Ni gani kitajiri? Nteze Media itapita hapa hapo kupitia nje ya box. Nteze Media itakupa taarifa zote ambazo huenda zikajiri na zikatrend zaidi katika soka la Bongo Tanzania. Je, atatimkia zake kule Libya au atazaenda Afrika Kusini kule kule kwenye timu ya Kaizer Chiefs kumfuata Nasreddine Nabi ambaye ndio kocha mkuu wa timu hiyo ya Kaizer Chiefs. Media inamtakia heri heri.